RTNK.
RTNK, RTNK,
RTNK, RTNK, RTNK.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya
Wapendwa wasikilizaji, kipindi Kurudi Kumsingi ni Apôtre Jacques Mihigo ndiye anakuwa ndani ya studio jioni ya leo kwa kukuletea neno lake Kristo Yesu.
Eliya, Eliya.
Tunawasalimu wapendwa wetu wote, zaidi wachungaji wa Eglise de la Mission Evangelique à toutes les Nations, Pasteur Chimole Masirika pale Panzi tunakusalimu, Pasteur Costa Bugagara pale Irambo. Tunawaona nyote wachungaji, Pasteur Moise pale na Bienga anakuwa na Miera pale, tunakuona Pasteur Elise, atukuache Pasteur Fisto Masonga pale Kalehe, Pasteur Yefta pamoja na asista wako ambaye anaitwa Buhashe. Nyote tunawasalimu na nyote ambao mlio pale Burale, Bwana wabariki. Ndugu Muziga na ndugu yetu Jospe ambaye ulienda saidia kazi pale, tunaona nyote tunawasalimu, hata tukutaja jina lako, lakini nyote tunawaona, tunawasalimu. Wandugu ambao waliolutika, wandugu walio katika muji wa Muku, nyote tunaona, walio Ijwi Nord, Ijwi Sud, nyote tunawasalimu katika jina lake Kristo Yesu. Basi bila kawia, wapendwa, tulipenda watumishi wa wasalimu na ni wako.
Evangeliste Dieu merci.
Evangeliste Birindwa Pascal.
Hawa ni watumishi ambao wanajitahidi kila leo kuja pamoja nami kwa kusukumia sauti ya neno la Bwana kupitia vitabu. Na basi hatutakawia, tutaenda kuomba Mungu ili awapatie fursa ya kuelewa nini kusudi la Mungu katika maisha yenu kupitia mafundisho. Baba uliye juu, mwenye mamlaka na nguvu na uwezo, tenda kazi yako kama vile unazidi kuitenda kila leo. Neema yako ijizirishe juu ya watu wako wote. Nafunga kila mamlaka ya ulimwengu wa giza, kila makusudi ya shetani kwa kuharibu injili, tunaharibu mipango yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Naombea baba wa mama, vijana, mabinti, wazee, watoto, wavulana, wasichana, neema yako iambatane pamoja na watu wako wote ambao wamekuwa wametufuata jioni ya leo kupitia mafundisho. Usaidie walio mbali na walio karibu, wasogeze tena katika neema yako Kristo. Najua wewe ni mwaminifu kwa neno ili upate kulitimiza. Timiza basi mapenzi yako na watu kuumbika imani, na watu kuponywa magonjwa, na watu kufunguliwa kutoka katika minyororo ya ule muovu. Ni mjina lako Kristo liye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amen.
Amen.
Basi ndugu mpendwa, utaelewa kwamba hatukukua kwa mji wa Bukavu. Niliwaambia kwamba tulitoka hapa tukajielekeza kwa mji wa Manyema huko Misisi. Tulikuwa na lengo ya kuenda kuimarisha kanisa pale, na hatukukawia, tunafanya tu muda mchache na tunarudia hapa. Lakini ukipenda kutupata utatupata hapa. Hii haiko rediffusion, hii ni mafundisho ambayo tuko ndani ya studio. Akoso unaweza kuwa na swali kupitia mambo mbalimbali ambayo ulishasikia kwenye radio kupitia mafundisho yetu, na unatuma swali lako kupitia message ama kupitia apele. Bwana akubariki sana mpendo ambao umekuwa kwenye redio yako katika jioni ya leo. Nadhani kijana alikuwa pale Jonathana katika tere ya pale ku ISP, pale Korompwe, alikuwa akifundisha habari ya eskatoloji na alipatia wengine rendezvous kwamba tunakuwa na kipindi hapa kila jioni ya 20h mardi na kila jioni ya samedi 20h à 21h. Bwana awabariki. Basi tunakuwa na somo letu ambalo kwa siku ya leo tutalipata katika kitabu kia Mathayo 13:11. Hapo ndipo tutasoma.
Mathayo 13:11.
Twende haraka.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Wanafunzi wakakuja wakamwambia, kwa nini unasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, nyinyi mmepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale hawakupewa. Kwa maana mtu mwenye kitu atapewa, naye atazidishwa tele, lakini yeye asiye na kitu ataondolewa hata kitu kile alicho nacho. Amen.
Amen. Elewa kwamba Mathayo kwa jina lingine anaitwa Lawi. Alikuwa mtoza kodi, alikutana na mafundisho ya Bwana Yesu. Hapa hadharani alikuwa akimfuata Bwana Yesu, anazungumza juu ya maneno ya msingi, umasihi wa Yesu na ufalme wa milele wa Yesu. Mambo muhimu zaidi anagusia ni mambo matano ambayo nilisha tena fanya mafundisho na nikakueleza kindani zaidi na kirefu, lakini tutakao mu introduction tunarukia tu maneno ambayo Yesu aliulizwa na wanafunzi wake. Petro anauliza, kwa nini unaongea nao kwa mifano? Yesu anasema, nyinyi mumepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale hawakupewa. Maana mtu mwenye kitu atazidishwa tele, na yeye asiye na kitu ataondolewa hata kile alichozania kuwa nacho. Kwa hivi ninasema nao kwa mifano, kwa sababu wakiona waoni, wakisikia wasikie. Na neno la unabii wa Isaya linatimia kwao likisema, kusikia watasikia wala hawatafahamu. Kindani zaidi, ndugu mpendwa, elewa kwamba ili andiko na ndilo litatupatia sije yetu ya leo. Na sije yetu ya leo tunaipata inasema hivi: ninyi mumepewa kujua siri ya ufalme wa mbinguni. Na leso yetu inasema siri ndani ya maandiko ni kweli iliyofichwa. Teme nasema hivi: alificha maneno haya kwa wenye hekima na wenye akili. Alificha maneno haya kwa wenye hekima na kwa wenye akili. Jambo la msingi, ndugu mpendwa, hapa kuna andiko la msingi kabisa katika Mathayo 13:11. Nyinyi mumepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wale hawakupewa. Yaani utaelewa kwamba siri ndani ya maandiko ni kweli iliyofichwa, ni kweli iliyofichwa, lakini aliyafunua kwa wale wateule ambao aliwatia muhuri kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Nyinyi mumepewa, lakini wale hawakupewa. Ni sehemu mbili za watu. Kuna wale walipewa kujua na kuna wale ambao hawakupewa kujua. Sasa jambo la msingi, kujua nini? Kujua siri za ufalme wa mbinguni. Elewa kwamba tunapogusia siri, mambo ya siri kwanza utaelewa ni ya Mungu peke yake. Torati 29:29, soma pale msomaji.
Taurati 29:29. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu na ya wana wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii.
Ubarikiwe.
Amen.
Musa anaongea na wana wa Israeli, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini
Lakini yale yaliyofunuliwa ni yetu na ya wana wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii.
ile inafunuliwa ni yetu na wana wetu, ili tufanye maneno ya sheria hii. Elewa tena, soma Yobu 15 verset 8.
Yobu 15 mstari wake wa 8 inashuhudia na kusema hivi: wewe umesikia shauri la siri la Mungu, nawe unazuiza hekima iwe yako tu.
Ubarikiwe. Meza mate. Yaani huyu ni Yobu, alificha hekima ya siri ya Mungu, na warafiki zake wanaanza kumwambia, manake wewe unapenda ubakilie mafumbo ya Mungu tu bila sisi kutujulisha.
Jambo la msingi, ndugu mpendwa, ambao umetufuata jioni ya leo, utaelewa kwamba mambo ya siri ni ya Mungu peke yake. Na ukipenda kufahamu zaidi ufunuo wa siri za Mungu, jambo la msingi ni hili. Zaburi 25 verset 14.
Zaburi 25:14.
Ndiyo.
Siri ya Bwana ni pamoja nao ambao wanamuogopa.
Yaani ukipenda kuelewa siri za Mungu, ogopa Mungu. Mungu atakujulisha siri zake. Lakini kama hauna woga wa Mungu, hauwezi kujua mafumbo ya Mungu, hauwezi kujua siri ya Mungu. Mungu hawezi kupa ufunuo wa maisha yako, hata na ya maisha ya watu wanaokaa juu ya dunia, wala juu ya nchi, wala juu ya jamaa yako, wala juu ya kila kitu ambacho kingilikuwa faida kwa maisha yako. Mezali 3 verset 32.
Mezali sura 3:32.
Ndio.
Maana mtu mkaidi ni machukizo kwa Bwana, lakini siri yake ni pamoja na wenye haki.
Yaani ukiwa na woga wa Mungu, ukitembea na haki, Mungu anakujulisha siri yake. Na ndiyo maana Amosi naye anasema katika 3:7, twende haraka haraka.
Amosi sura 3 mstari wake wa 7. Hakika Bwana hatafanya kitu asipofunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu hawezi fanya neno lolote chini ya dunia ama akiwa na shauri mbinguni kwa ajili ya jambo lolote, aache kufunulia watumishi wake manabii siri yake. Elewa ndugu mpendwa, haiko wote walipewa kujua siri hii, na ndiyo maana nilipenda kukuambia kwamba mada yetu ya leo inasema teme hivi: alificha maneno haya kwa wenye hekima na wenye akili, lakini aliyafunua kwa watoto wachanga, kama vile inavyoandikwa katika Mathayo sura 11:25. Soma pale mpendwa.
Mathayo 11:25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, ninakushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa ulificha mambo kwa wenye hekima na akili, na uliyafunua kwa watoto wachanga. Ndiyo Baba, kwa maana hivi ilikupendeza.
Amen.
Amen.
Alificha maneno haya kwa wenye hekima na wenye akili, lakini aliyafunua tu kwa watoto wachanga. Baba, vile likupendeza. Ninapewa
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu, wala hakuna mtu anayejua mwana ila Baba,
sawa. Ni siri ambayo inafichwa kujua Baba ila Mwana,
wala hakuna mtu anayejua Baba ila Mwana,
na hawezi jua Baba ni nani ila ujue kwanza Yesu
naye Mwana anayependezwa kumfunulia kwake.
anajifunua kwake. Na ndiyo confusion ya mafundisho ambayo kwanza inakamata dunia nzima, kubishana kuhusu uungu wa Kristo. Yesu anasema hakuna mtu anayejua mwana ni nani ila Baba, na hakuna mtu anayejua Baba ni nani ila mwana. Lakini yeye mwana anayependa kujifunua ndani yake anajifunua ndani yake. Hii ni siri kwanza ya kwanza ambayo imefichwa kwa dunia nzima. Watu wakipapasa papasa Mungu, lakini hawajue hata na Mungu ambaye wako wanampapasa papasa, wanamtafuta tafuta, lakini hawamjui. Kwa nini hawamjui? Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Ndiyo,
Na pasipo shaka
pasipo shaka we mteule.
siri ya utawa ni kubwa.
Siri ya kwanza ni ya utauwa, yani ya utakatifu ya mbinguni ni kubwa.
Mungu alionekana katika mwili.
Ndio siri ya kwanza. Mungu ye peke alijiinkarne mumwili,
Alihesabiwa kuwa na haki katika Roho, alionekana na malaika, alihubiriwa katika mataifa, aliaminiwa katika ulimwengu, alipokewa katika utukufu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Hii ni siri ya kwanza ambayo haifunuliwe kwa dunia. Watu wanabishana sana kuhusu uungu wa Kristo, na hii inawafanya wakose uaminifu kwa Mungu mmoja wa pekee, ndiye Kristo Yesu. Na hii ni utata kabisa ya Wakristo wengi ambao walipokea imani ya Kristo, lakini wakashindwa kujua kwamba Mungu wao ni huyu Kristo mwenyewe. Wanajichanganya wao wenyewe kupitia maandiko, wakishindwa kupata ufunuo. Kwa njia gani? Wanaposoma kitabu cha Yohana sura 17 na mstari wake wa 5. Soma pale mtumishi.
Yohane 17:5.
Ndiyo.
Na sasa unitukuze Baba.
Yohana 17 anzia 3.
3. Na huu ni uzima wa milele,
Na huu ni uzima wa milele,
wakujua wewe Mungu pekee wa kweli,
wakujue kwanza Mungu pekee wa kweli.
na Yesu Kristo ambaye ulimtuma.
Hii inaleta utata hata katika Uislamu. Wanakuambia, unasikia, ili mtu apate uzima wa milele inabidi kwanza ajue Mungu mmoja wa pekee. Baada ya kumjua Mungu mmoja wa pekee, amjue na Kristo Yesu aliyemtuma. Hii ndiyo uzima wa milele. Lakini wanakuwa na mipaka katika hili andiko kwa kukorofia watu wasiokuwa imara katika ujenzi wa msingi wa kweli wa imani. Lakini unapoelewa hii andiko, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hapa wanasema kumbi kuna Mungu na kuna Yesu. Lakini jambo la msingi, huyu Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, kuna kuwa diferanse hapa, ama Mungu na njo Yesu, ama Yesu na njo Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20, anzia pale.
Waraka wa kwanza ni wa Yohane 5:20.
Ndio.
Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Sawa.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Sasa wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyomtuma, ndio kupata uzima wa milele. Sasa kumbi kupata uzima wa milele, mwana wa Mungu amekwisha kuja, ametupa sisi akili tupate kujua Mungu wa pekee wa kweli. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndiye Mungu wa kweli wa pekee na njoo uzima wa milele. Rudia tena.
Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, na ametupa sisi akili tumjue yeye aliye wa kweli.
Yaani ukiwa tu na akili unajilimite mwana wa Mungu unashindwa kuelewa. Lakini nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, ametupa sisi akili tumu
Tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Yohana hapa anajivuruga.
Hapana.
Huyu ndiye Mungu wa kweli wa pekee, na huyu ndiye atapatia watu uzima wa milele. Na njo neno la Mungu. Tena Yohana anasema 3:36,
3:36 Yohane, anayeamini mwana na uzima wa milele, asiti mwana atona uzima, lakini ghadhabu ya Mungu inakaa juu yake.
anayeamini Kristo sawa. Lakini hiyo ndo imani. Usipoamini Kristo hautapata uzima wa milele. Na kwa kuyua kwa undani zaidi, hii ni siri ambayo imesumbua watu wengi na inawasumbua hata inawafikisha kuwa waongo. Na Yohana anasema ni waongo. Kwa sababu gani ni waongo? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22.
Waraka wa kwanza wa Yohane 2:22 nashuhudia na kusema hivi: ni nani aliye mwongo
Inasema nini? Nani muongo?
ila yeye anayekana Yesu ni Kristo?
Ukikana Yesu ni Kristo, we njo mongo.
Huyu ndiye mpinga Kristo, na
Huyu ndiye mpinga Kristo.
yeye anayekana Baba na Mwana.
Kama unakana Baba na Mwana, yani uelewe kwamba Baba Mwana ni kitu kimoja. Shuka.
Kila mtu anayekana Mwana hana Baba,
Ukisema Yesu haiko Mungu, manake na hauna na Mungu.
na anayekiri Mwana ana Baba vile vile.
Lakini ukikiri Yesu, ujue ushakiri Mungu. Njo neno la Mungu, ndugu mpendo. Acha porojo. Na hii ndiyo utajiri tulio nayo katika imani ya Ukristo, na hii ndiyo siri inayojificha ndani ya wale wateule walio na muhuri ya Mungu katika Wakolosai 2:2.
Wakolosai 2:2, ili mioyo yao ifarijiwe, wakiunganishwa pamoja katika mapendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua siri ya Mungu ndiye Kristo.
Sawa. Ehe. Sawa.
Ndani yake hazina zote za hekima na kujua zimefichwa.
Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Ile ni siri kuhusu uungu wa Yesu ambao mpaka sasa wanadamu wengi wanaifanyia shaka jambo hili. Siri ya pili ambayo wanadamu wengi wanaifanyia shaka zaidi ni siri ambayo Mkristo kuishi ndani yake Kristo Yesu. Yaani siri ya Kristo kuishi ndani ya mwamini. Ni siri ambayo wengi hawajue kwamba Kristo ni ndani yao. Galatia 2:20.
Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, lakini Kristo ni hai ndani yangu.
Sawa.
Na uzima nilio nao sasa katika mwili ni uzima wa imani iliyo ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ubarikiwe. Hii ni siri ya pili. Soma Colossiens 1 verset 26.
Wakolosai sura 1:26 inashuhudia na kusema hivi: siri iliyofichwa tangu nyakati na vizazi vyote, lakini sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Ndio. Inasema nini?
Kwao Mungu alipendezwa kuwafunulia utajiri wa utukufu wa siri katika mataifa, iliyo Kristo ndani yenu.
Ndio. Ubarikiwe.
Amen.
Yaani ni sekre ya inafichwa kwa watu wa dunia kuelewa kwamba Kristo na njo Mungu Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen. Ndio. Amen.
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 Na hii Paulo anaisema kwamba Kristo anakaa ndani ya waamini yeye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Soma Biblia Rome chapitre 8 verset 9.
Warumi sura 8 mstari wake wa 9.
Ndiyo.
Lakini nyinyi si kwa mwili, lakini kwa Roho, kama Roho ya Mungu akikaa ndani yenu.
Kama shuka.
Lakini kama mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyu si mtu wake.
Yaani kuko roho ya Mungu na ya Kristo.
Ni roho mmoja tu.
Kama usipokuwa na Roho Mtakatifu ndiye Kristo, weye hauko mtu wake. Na ndio maana unakuwa na mabishano zaidi juu ya mafundisho ya uungu wa Kristo, kwa sababu kwanza Kristo haiko ndani yako, lakini angilikuwa ndani yako haungifanya mabishano kuhusu uungu wa Kristo na Kristo kukaa ndani yako kama Roho Mtakatifu. Siri ya tatu, ndugu mpendwa, ambayo umetufuata katika jioni ya leo ni siri ya nyota saba katika Ufunuo 1:20.
Ufunuo sura 1 mstari wake wa 20.
Ndiyo.
Siri ya zile nyota saba ulizona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika saba ya yale makanisa saba,
Yaani ni bachungaji, ni bapasteri ya ile makanisa saba.
Na vile vinara saba ulivyoona ni makanisa saba.
Efeso, Smirna, Pergamo, Tuatera, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Nayo ni sekre yenye haijulikane kwa njia ya mtu ambaye hana nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hii ni siri ya tatu. Siri ya ine, ndugu mpendwa, ni siri ya kunyakuliwa kwa kanisa. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 50. Twende haraka.
Wakorinto wa kwanza 15:51.
51, 51.
Tazameni, ninawaambia nyinyi siri,
Hii nayo kunyakuliwa kwa kanisa, kanisa kwenda kurithi na Kristo mbinguni. Hii ni siri.
sisi sote hatutalala,
Sisi sote hatutakufa.
lakini sisi sote tutabadilika kwa dakika moja, kwa kufunga na kufungua jicho, kwa baragumu ya mwisho, sababu baragumu italia na wafu watafufuliwa wasio na kuoza, na tutabadilika.
Kwa ndio. Sawa. Na tutabadilika.
Maana sharti ule wenye kuoza uvae kutokuoza, na uwa mauti uvae kutokufa.
Hiyo ni siri ambayo imejificha kwa watu wengi. Hata wakiwa wanatumikia Mungu, wanatumikia Mungu kwa tafuta faida za mwili tu, lakini hawana siri ya kujua kwamba ufalme wa mbinguni unaandaliwa kwa sababu ya wale waliotumikia Mungu, na taji zitapewa wale waliotumika kwa uaminifu. Na ndiyo maana Paulo yeye hakupenda aache kanisa katika upofu. Katika Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4 na aya 13.
4:13 wa Tesalonika wa kwanza.
Ndiyo.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu wanaolala,
Ase sitaki mubakie musiri ya kutokujua habari ya watu wanaolala.
msihuzunike kama wengine wasio na matumaini.
Musihuzunike wapendwa wa Kristo, kama wale wanani, watu wa madhehebu ambao hawana matumaini.
Kwa sababu tukiamini ya kama Yesu alikufa na kufufuka, hivyo waliolala katika Yesu Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Twende.
Kwa sababu tunaambia ninyi hili kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai na wenye kubaki hata wakati wa kuja kwake Bwana hatutawatangulia wao wanaolala.
Naam. Yes. Kwa sababu
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa na sauti ya malaika mkubwa na pamoja na baragumu ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
na sauti kubwa na sauti pamoja nao, kisha
Kisha sisi tulio hai tuliobaki tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu kukutana na Bwana katika hewa, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele.
kukutana,
Basi mufarijiane kwa maneno haya.
basi mfarijiane kwa maneno haya. Yaani hii ni siri ambayo iko na wateule ambao wanakuwa na muhuri ya Mungu, kujua kwamba kanisa halitabakia duniani, lakini kanisa litanyakuliwa. Paulo anasema hatutaki mukose kujua habari za watu wanaolala. Yaani ndugu mpendwa, na we usibakie katika hali ya fumbo ya watu ambao wanalala. Siri ya tano ni siri hata hii ubatizo ambayo tuko tunafundisha, ubatizo wa jina la Yesu, nayo ni siri. Kwa nini ni siri? Watu wanapofundishana kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 na aya yake ya 18, hii andiko inachanganyisha watu. Twende haraka haraka, msomaji, soma pale tuweke sawa.
Mathayo 28:18.
Ndio.
Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sawa.
Kwendeni basi mukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaamuru nyinyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia.
Sasa walimu wengi wanapojadiliana kuhusu ili andiko wanachanganyisha watu. Kwa nini wanachanganyisha watu? Unaposoma maandiko, enendeni basi mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Kwanza unaposoma hapa chini, Sklofide yeye anasema mzuri. Soma shuka pale.
Ufafanuzi wake, neno hili ni jina, si majina, moja si mengi.
Ndiyo. Yaani elewa, muwabatize kwa jina. Ni moja jina, Baba, Mwana.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni jina la Mungu mmoja wa pekee.
Sawa. Elewa kwamba hakuna Baba, hakuna Mwana, hakuna Roho Mtakatifu. Ni jina la Mungu mmoja wa pekee. Njo Yohana alifundisha waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Waraka wa kwanza wa Yohane 5:7. Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni,
Kule mbinguni kuna shuhudiwa watatu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Aha. Nem. Na watatu hawa habiko watatu. Aba ni umoja. Twende.
Tena wako watatu wanaoshuhudia duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao wanapatana kwa ushuhuda mmoja.
Ehe. Roho. Ehe. Hata we pale uko mo vitu vitatu, uko mo damu, uko mo maji, uko mo roho. Lakini siwezi kuita damu, siwezi kuita roho, siwezi kuita maji. Ni weye ndio banaita nani ndugu?
Dieu merci.
Dieu merci. Lakini nikisema damu, Dieu.
Siwezi jibu, haiko jina yangu.
Kwa nini? Unasikia? Na ndiyo maana watu wanashindwa kuelewesha wengine. Wanashindwa kuwaelewesha nini katika mafundisho haya. Unajua, wakati Yesu alikuwa duniani, alifundisha wanafunzi na kuwapa agizo. Hii neno muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, mkiyafundisha kushika maneno yote niliyoamuru ninyi. Tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Wakati mapasta wanaposoma hili andiko, wanaelewesha watu haraka haraka kwamba Yesu mwenyewe alisemaka. Lakini jambo la msingi, mchungaji mwenzangu ama mwalimu mwenzangu ama mwinjilisti, elewa hivi. Hii ni agizo. Hapa Yesu hayatosha kufanyika. Kuna agizo na kufanyika. Lakini Yesu aliwaambia nini katika kuwafundisha katika nyumba ya Solomono kupitia Matendo ya Mitume 1 na mstari wake wa 3? Aliwaambia nini?
1:3 Matendo ya Mitume. Kazi ya Kristo nyuma ya ufufuko wake.
Kulikuwa kazi baada ya ufufuko. Sasa hii mwende mwafanye mataifa, hapa alikuwa anafufuka njo aende mbinguni. Kisha kwenda njo kubambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kwendeni basi mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote niliyoamuru ninyi. Tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Sasa kulilomba kazi. Kazi gani? Shuka pale kwa Matendo ya Mitume.
Na nyuma ya kuteswa kwake aliwatokea, akaonyesha kwa alama nyingi ya kuwa yuko hai, akaonekana nao kwa muda wa siku 40
Aliwatokea, ndiyo akaonekana nao tena kisha kufufuka muda wa siku 40 jours iko na bafundisha
na kusema nao maneno ya ufalme wa Mungu.
na kikwisha
Hata akikutanana nao akawaagiza wasitoke Yerusalema, ili ongoje ahadi ya Baba mliyosikia kwangu.
hadi kwani
Kwani Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu nyuma ya siku si nyingi.
njo alibambia mwende mungoje Yerusalema, na alibambia mule mwa ile hekalu, mule muhekalu. Sasa njo Yesu anabafundisha, lakini wakati angali nao katika Yohana 16:12 aliwaelezea nini?
16:12 Yohane, ningali na maneno mengi ya kuambia nyinyi, lakini hamwezi kuyabeba sasa.
Ndiyo, lakini ningali na vya mingi vya kuwafundisha nye mitume yangu, lakini mwa hii dimension mungaliki yamo hamuko amezir Ya kutransmettre message yenye ndabapatia kwa wengine.
Lakini wakati anapokuja yule Roho ya kweli,
Itabidi kwanza akuje yule Roho wa kweli,
atawaongoza nyinyi katika yote yaliyo kweli, kwa sababu hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, lakini maneno yote anayosikia atayasema, na atawatangazia nyinyi habari za maneno yatakayokuja.
kwa maana lakini ndio
Atanitukuza mimi,
yaani kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukuza Yesu.
sababu atatoa katika yaliyo yangu na kuambia nyinyi.
Njo maana saba alipata Roho Mtakatifu. Unaposoma Matendo ya Mitume sura 4 na mstari wake wa 12, anzia pale, anzia 13, wala
Wala hapana wokovu katika mwingine, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu aliyopewa watu tupate kuokolewa nalo, jina la Yesu.
kwa maana isipokuwa ile njo jina sasa yenye balitemwanye. C'est pourquoi unaposikia maandiko hautapata mtu ambaye alibatizwa mujina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa alishabafundisha. Ndiyo maana ubatizo wa kwanza wengine wanamsikiliza Petro katika Matendo ya Mitume 2 verset 37.
Wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Sawa. Sawa.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, ili mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
Ili nanyi. Sawa. Twende. Twende. Twende.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi na kuonya akisema, mujiponyeshe wenyewe na kizazi hiki kipotevu.
Yaani utelewa, Yesu aliambia mitume yake, ningali na maneno mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyabeba sasa. Kuna maneno kumbi Yesu aliacha kuambia mitume kwa sababu alikuwa habayapata Roho Mtakatifu. Lakini sasa saba alipata Roho Mtakatifu, akawapatia revelation ingine, na hii revelation alibapatia hayo mule mu hekalu la Sulemani. Unaposoma kitabu kia Luka sura yake ya 24 43, anzia pale ndugu.
Kisha kawaambia, haya ndiyo maneno yangu ambayo niliwaambia nyinyi wakati nilipokuwa kwenu, ya kwamba maneno yote yatimizwe yaliyoandikwa juu yangu katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Halafu akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko.
Kumbi wakati ile alibafundisha mwele miaka 3, balikuwa habayaelewa maana ya maandiko. Banaelewa maana ya maandiko ni wakati anabapatia enseignement ya affermissement ya 40 jours mule mwekalu la Sulemani alijengaka. Pale ndio banakuwa revele, akili yabo inafunguka, wanaelewa maana ya maandiko. Akawaambia,
Akawambia, ndivyo ilivyoandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu, na maneno ya toba
naam, twende sasa. Maneno hii yenyewe mko munasikia ya toba. Toba maana yake ubatizo.
na kusamehe dhambi yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote,
Hapa sasa ndio wanapata revelation mupya, ufunuo mupya ya bateme, yahubiriwe kwa jina lake. Twende,
kwanza toka Yerusalema. Nyinyi ni washuhuda wa maneno haya.
ubarikiwe. Shuka 49.
Tazama, nimetuma kwenu ahadi ya Baba yangu,
Ile nilibambia mwende mwafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mwabatize kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ile ilikuwa ni ahadi ya Baba yangu.
lakini ngojeeni katika mji wa Yerusalema hata mtakapopata nguvu zinazotoka juu.
Yaani habakuanza bateme na habayapata Saint-Esprit. Banaanza rebatize batu ni wakati banapata Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana usichanganyikiwe na mafundisho ya namna namna na ya kigeni, ndugu mpendwa. Hakuna bateme ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwanza ukisoma maandiko matakatifu utaona Paulo wakati anatoka Korinto katika kitabu cha Matendo ya Mitume, soma pale 19 verset 1.
19:1.
Na ndiyo maana nilikuambia nao ni siri ya Ya sita ambayo tunaweza kuigusia. Twende.
Ikakuwa kati ya Paulo alipokuwa katika Korinto, Paulo akishakupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini?
Aha. Akafika akaona ausikie kama ilikuwa ni fumbo kwao.
Ndio.
Wakajibu,
Wakajibu, hapana, tukusikia kama Roho Mtakatifu yuko.
kumbe ilikuwa siri.
Ndiyo kabisa.
Ilikuwa siri kwao. Hatukusikia sawasawa na gisi leo tuko tunawafundisha. Oh, hapana, si tunao ubatizo ni wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tu. Na nyie ni sawasawa na aba, hatukusikia kama Roho Mtakatifu iko.
Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani?
Sasa kawauliza, hivi hamkusikia kama Roho Mtakatifu iko? Mulibatiziwa ae?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohane.
Ya. Paulo alisema.
Paulo alisema Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake ndiye Kristo Yesu.
Sasa bakakuwa revele, bakafunuliwa siri ingine kinyume na ile balikuwa nayo. Twende.
Waliposikia maneno haya, wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Bakakuwa rebaptize tena, bakabatizwa tena mujina la Yesu. Yaani Yohana alikuwa shabatiza maji mengi, lakini alikuwa anabatiza watu, anawaambia wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake ni Kristo Yesu. Lakini hakuwa anabatiza mujina la Yesu. Alikuwa anabatiza wanakiri tu zambi, anabatia mumaji. Na njo maana aliwaambia ule atakuya nyuma yangu njo mwenye na nguvu kuli. Yohana alikuwa shabambia yote. Sasa bali ba revele baptême ya au nom de Jésus Christ. Bakasa kumbi haina tena maana tubakiane na hii baptême ya Jean Baptiste. Njo maana balikuwa rebaptisé au nom de Jésus Christ. Na nyie mwenye alileta ubatizo ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kuikamilisha, si mitume. Mwenye alikamilisha ubatizo wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Roi Constantin. Ukisoma hii Biblia kabambi ya Tobe ya Kataliko, utasikia Kataliko anasema nini. Soma ile Biblia.
19 Matendo ya Mitume 5.
Ndiyo
Wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
maana yake,
Maana yake wanabatizwa katika imani ya Yesu na kupokelewa katika shirika la wafuasi wa Yesu.
ndiyo. Twende.
Inafaa kuwaza kama
Inaomba we Mkristu waze kama
mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu Kristo tu, hapana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu isihakika.
hapana. Sawa sawa. Hii haina uhakika.
Inawezekana pia kama wakati wa kupokea maji mwenye kubatizwa aliomba kibinafsi kubatizwa kwa jina la Yesu na nyuma akambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na nyuma Shuka mtumishi.
Inawezekana pia kama wakati wa mwanzo wa Eklesia ya Mitume ubatizo ulipanwa kwa jina la Yesu Kristo peke yake, na nyuma Eklesia Katolika ilibadilisha.
Na nyuma Eklesia Roi Constantin ndio alibadilisha meme hata ba pasteur yote ya ba protestante banayua alibadilisha baptême ya au nom de Jésus Christ ni Roi Constantin. Ye alikuwa roi, akasema mie musinibebe kubahari munibatize, hapana, mie munimwangie mai kukichwa na mutaje jina ya Baba, ya Mwana, ya Roho Mtakatifu. Na pale pale baptême ikabadirika wakati ule wa Constantin. Sasa sa Martin Luther anajiproteste mule mukatolike, anenda fanya protestantisme mu 1517, njo anaanzisha imani ya protestante, njo ba protestante bote bakaenda mwa ile baptême ya au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Me utakutana haiko basé kuimani ya mitume. Utaona tona kusomea Matthieu 28, kisha nakwambia Yesu ndio alisema. Me ukimuuliza nipe sasa kwenye ile baptême ilikuwa exécuté, anakwambia bo ule Baba, ule Mwana, ule Roho Mtakatifu, eske haiko Mungu moya? Haiko Mungu moya? Eske ba mitume bwa bakuyuaka vile? Ba mitume si balijua vile bandugu yangu, lakini hawangilifanya autrement yenye Saint-Esprit alikuwa ba enseigner na njo yenyewe balifundisha. Oh, tufate vya ba mitume wala tufate vya Yesu. Ile ni maneno yenu sasa ya kidini, lakini Yesu anasema tufate vya banani. Soma Biblia Luka 10:19, twende haraka haraka,
Luka 10 tunaanza fungu lake la 16.
anzia hata 16.
Yeye anayesikia nyinyi ananisikia mimi, naye anayewakataa nyinyi ananikataa mimi.
Ananisikia mimi naye. Yaani ukikataa mafundisho ya mitume, elewa kwamba Unakatala Yesu. C'est pourquoi Paulo yeye anasema roho ya manabii hutii manabii.
Manabii.
Yaani elewa ni revelation, mtu kuelewa baptême ya au nom de Jésus Christ. C'est pourquoi bale alibauliza mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Akasema hatukusikia kama Roho Mtakatifu. Sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa ubatizo wa Yohana. Kumbi nao balikuwa mfumbo, balikuwa musiri. Sikia prédicateur mwingine alikuwa éloquent, alikuwa na prêcher sana, lakini hakukuwa na ufunuo ya baptême ya au nom de Jésus Christ. Aliendelea kuhubiri, lakini alikuwa na insuffisance ya enseignement kutokana na Matendo ya Mitume 18 verset 24.
Basi Myuda mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Alessandria,
Jina lake Apolo, alikuwa mtu wa Alexandria, ni msomi.
mtu wa elimu,
Kusoma ni kusoma kweli, na alikuwa msomi.
akafika Efeso, na alijua sana maandiko.
Akafika Efeso, alikuwa najua sana sana maandiko,
Mtu huyu alikuwa amefundisha njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka, alianza kusema na kufundisha kwa kweli maneno ya Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohane tu.
ndio insuffisance yake. Alijilimiter ku baptême ya Jean Baptiste tu.
Akaanza kusema pasipo hofu katika sinagogi. Lakini wakati Akila na Priscilla walipomsikia, walimtwaa kwao, wakamfunulia zaidi njia ya Bwana aijue kabisa.
Waka kumbi ilikuwa naye ni fumbo, naye ilikuwa siri kwake, lakini wakamtwaa wakamfunulia baptême ya au nom de Jésus Christ, aijue kwa kweli, aijue kabisa.
Ndiyo.
Na wakati aliposikia
Naye alipotaka kuvuka bahari hata Akaya, ndugu wakamtia moyo,
bandugu be balikuwa pale, Baakila na Priscilla bote wakamtia moyo,
wakaandikia wanafunzi wamkaribishe.
bakaambia usiende tena mwabile vyako vyenye ulikuwa nataenda amo. Urudie sasa na ikale muimani yetu, juu sie ndio tulipewa kazi. Wakamkaribisha, twende.
Naye wakati alipofika akasaidia sana wale walioamini kwa neema.
Tofauti na hawa watu ya madini bebiko natafuta maintérêts privés zao. Unaona huyu anahubiri imani yenye napatana na Roho Mtakatifu. Huyu naye anaiga ile ile imani. Lakini bakikutanana baambiane, bwana, tuweke hivi vitu fasi moya pour que kazi ya Mungu ipanuke. Asa, mimi ndabakiana vyangu. Na ni vyako kweli. Vingali viteza bomoka tu. Kwa sababu gani? Ni vyako, uko natafutia mo intérêt privé yako. Na wana utaona wengine anakuambia ni pastor, anakuambia kanisa yangu haiko ya Yesu.
Problem.
Ato muonyeshe njo vérité, anakwambia ndio inaandikiwa vile, mais junjo kwenye anatafutia chakula. Yeye aliingia donge mkazi ya Mungu kwa sababu vile atafute maisha. Mimi ndabakiana kangu na njo mwisho nakiona nafaka kidega kimoya, na njo unaona mambo inaharibika. Juu ya nini? Alipenda kukamata kazi ya Mungu saa biashara, na njo shida yenyeko na watu mingi. Sikia frère, ukiwa mtoto wa Mungu kuwa kama Apolo, hapana kuwa kama hao watu wa madhehebu wa kutafuta faida ya maisha ya mwili, lakini hawatafutie Mungu bibi harusi. Ile ni siri ambayo utaelewa, ni siri ya sita. Siri ya saba, na hapo kabisa nitazama, ni siri ambayo utaipata katika Ufunuo 17:5. Anzia moja, mtumishi.
Ufunuo 17:1.
Ndiyo mtumishi.
Akakuja mmoja wale malaika saba wenye yale machupa saba, akasema nami akisema, kuja hapa nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkubwa anayekaa juu ya maji mengi, ndiye wafalme wa dunia wamezini naye, na wanaokaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke amekaa juu ya nyama nyekundu sana, anayejaa majina makufuru na mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na mawe bei kubwa na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kinachojaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake jina limeandikwa, Siri, Babeli mkubwa, mama ya makahaba na machukizo ya dunia.
Nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya washuhuda wa Yesu. Nami wakati nilipomwona nikastaajabu ajabu kubwa. Na yule malaika akaniambia, kwa nini unastaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na nyama huyu ambaye anayemchukua.
Sasa hii nayo ni jambo la msingi katika imani ya Ukristo. Nikasimama juu ya mchanga wa bahari, nikaona mnyama ametoka katika bahari. Ni siri kabisa kwa watu wa madhehebu mafundisho kama haya. 17 ya Ufunuo. Akakuja mmoja wale malaika saba wenye yale machupa saba, akasema nami akisema, kuja hapa, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkubwa akaae juu ya maji mengi. Ndiye wafalme wa dunia wamezini naye. Yaani msikontina, wafalme wa dunia wanazini naye, yaani wanakubaliana na masharti zake. Nao wanaokaa katika dunia wamelewa kwa mvinyo ya washarati wake. Na katika kipaji cha uso wake jina lilikuwa limeandikwa katika 17 ya Ufunuo 5, siri Babeli mkubwa, mama ya makahaba na machukizo ya dunia. Nami wakati nilipomwona nikastaajabu ajabu kubwa. Na yule mwanamke akaniambia, kwa nini unastaajabu? Nitakwambia siri ya ule mwanamke na siri ya ule mnyama aliyemupanda. Sasa siri ya ule mwanamke, elewa huyu mwanamke kwanza. Muhihi kitabu cha Ufunuo. Soma Ufunuo 17:18.
Na yule mwanamke ambaye ulimuona ni muji ule mkubwa unaotawala juu ya wafalme wa dunia.
Yohana, usikamate huyu kama mwanamke. Wanawake hawa wanazaa watoto Eva, wakina Yezebeli, hapana. Lakini elewa siri ya ule mwanamke. Rudia,
Na yule mwanamke ambaye ulimuona ni muji ule mkubwa unaotawala juu ya wafalme wa dunia.
ni muji. Ni muji na tawala si kontina yote kwa njia ya politiki na kwa njia ya religion. Na huyu mwanamke ni muji. Muji gani? Soma Biblia Katoliki, ile Verbum Bible.
Biblia Takatifu ya Kirumi, Ufunuo 17:1, tunaanza 5.
Twende. Twende.
Malaya mkuu, jina hili lataja muji wa Roma ulivyokuwa kabla wakati wa ustaarabu wa Kikristo.
Malaya mkuu. Twende. Twende.
Wahara wa malaya ni mfano wa ibada za sanamu kama tunavyoona.
Ni mfano. Babeli mkuu ni mfano wa Roma, muji
Babeli mkuu ni mji wa Roma, mji wenye kukinga ibada za kipagani na machukizo yote duniani.
na machukizo yote dunia ni Roma. Roma na njo mwenyewe ali kreye Eglise Katoliki, na ule elewa njo mnyama Rome njo kutatokea 666. Elewa hivi, Itali ni inchi, kapitali ya Itali ko Rome. Vatican leo ni cité, mais Vatican ni etat yenye na dirige dunia nzima mu puissance politique na mu puissance religieuse. Yaani kitu utaelewa kwamba huyu mnyama katika Ufunuo 13:1, twende haraka haraka tumalize tuombe.
Nikasimama juu ya mchanga wa bahari, nikaona nyama akitoka katika bahari, mwenye vichwa 7 na pembe 10, na juu ya pembe zake taji 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Nikaona mnyama mwenye leta.
Na yule mnyama niliyemuona
Yule mnyama niliyemuona
alikuwa mfano wa chui,
alikuwa na mfano wa chui.
miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Twende. Yule joka
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha ufalme na mamlaka nyingi.
nikaona
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kimetiwa kidonda cha kufa, kidonda chake cha kufa kikapona.
kama na kidonda chake cha kufa. Dunia yote wakabudu yule joka,
Dunia yote ikastajabu mnyama yule. Wakabudu yule joka kwa sababu alimpa mnyama huyu mamlaka yake.
wakabudu yule nani?
Wakabudu yule nyama wakisema, ni nani anayefanana na nyama huyu?
Nani?
Nani anaweza kufanya vita naye?
Twende.
Na Akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru.
Akapewa
Akapewa mamlaka kufanya kazi yake miezi 42.
42 mois, équivalent de 3 ans et demi.
Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake na hema yake na wanaokaa mbinguni.
Twende twende nao tena
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
shuka
Akapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na taifa, na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu.
naam, watamwabudu wale
Wale majina ya kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
aliyechinjwa. Mtu akiwa na sikio kama
Mtu akiwa na sikio asikie. Kama mtu akichukua katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo.
atachukuliwa katika kifungo, kama
Kama mtu akiua kwa upanga, atauawa kwa upanga.
atauawa. Hapa
Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu.
hii maandiko tunaisoma ili wewe upate kujua siri. Nitakufahamisha siri ya yule mwanamke na ya yule mnyama unayempanda. Tulisha tafsiri siri ya mwanamke. Siri sasa ya yule mnyama anayempanda anatoka katika bahari. Elewa kwanza bahari ni nini? Ufunuo 17 verset 15.
17:15 Ufunuo.
Ndiyo.
Akaniambia, yale maji uliyoona
Yaani ile maji uliona, ile bahari uliona ule mnyama anatokea ndani
pahali anapokaa yule kahaba ni watu na makutano na mataifa na lugha.
na makabila. Sawa. Elewa kwamba Yohana anasema nikasimama juu ya mchanga bahari, nikaona yule mnyama akitoka katika bahari. Bahari haiko hii bahari huko naona ya maji, hapana. Ni watu na makutano na makabila na lugha. Ndio maana bahari. Ni jambo la msingi kimaandiko. Jambo la msingi kimaandiko, alikuwa na pembe 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inamaanisha nini? Ufunuo 17:12.
Na zile pembe 10 ulizoona ni wafalme 10.
Hawa ni wafalme 10 ambao hawayapewa ufalme bado. Ni jambo la msingi. Ni jambo la msingi katika kuelewa maandiko. Mnyama, elewa mnyama, tunaposema mnyama ni utawala. Daniel 7:15.
Mnyama wakubwa walio wane ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Yaani mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili alikuwa kama urse, wa tatu alikuwa kama leopard na wa nne alikuwa monstre fabuleux. Sasa Biblia inasema huyu mnyama wa vichwa saba kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha simba, akajikokorde na utawala wa Babiloni. Kinywa cha simba, miguu yake kama ya dubu, akajikokorde na utawala wa Medo-Persi. Sasa yani alijifananisha na huyu mnyama, na unaposoma maandiko asema huyu mnyama alikuwa na vichwa saba. Hii vichwa saba nayo ina maana yake kimaandiko. Ufunuo 17 verset 9.
Hapa maana yaliyo ya akili.
Hii ni maneno ya watu wanaoeneza akili.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyu,
Vichwa saba. Shuka.
na wafalme ni saba.
Yaani kichwa cha kwanza ni falme ya kwanza Egypte, iliongozwa na Farao. Empire ya Egypte ilianguka na empire ya Asiri ambayo iliongozwa na Senakeribu. Empire ya tatu ni empire Babylon, ikaangusha empire ya Asiri. Pouvoir ikaenda wapi? Babylon, iliongozwa na Nebukadreza. Empire iliangusha Nebukadreza ni empire ya Medo-Perse. Umedi na Uajemi iliongozwa na Darius, ndio aliangusha Nebukadreza. Aliangusha Darius Medo-Perse ni empire Grèce iliongozwa na Alexandre le Grand. Tena utaelewa hizi maempire zote ni maempire zilikuwa sataniki. Egypte njo kulianzia mungu jua, mungu nyota. Asiri memema, Babylon memema. Unasikia huyu Babylon alisimamisha sanamu burefu, ilikuwa na 60 metre pana Ilikuwa na 6 metre dunia yote. Shadrach, Meshach na Abednego tu ndio balikatala bezi kuabudu sanamu ya Nebukadneza. Soma Daniel sura yake ya 3 na mstari wa 14. Balitupa Shadrach, Meshach na Abednego ndani ya tanuru ya moto. Mutawala wa Medo-Perse, Daniel 6 verset 10, balitupa Daniel mpango ya simba. Mutawala wa Greece huyu alisimamisha Mungu mudunia, bali muita Jupiter, Zeus, baba wa miungu, na dunia yote ilikuwa naabudu miungu yake. Kilimuua ni bulevi. Sasa maandiko iko inakuonyesha wazi. Watano,
Watano wamekusha kuanguka
Egypte ilishapita, Asiri ilishapita, Babylon ilishapita, Medo-Perse ilishapita, Greece ilishapita, na mmoja mwenyeko mteresa hii tuko tunaongea ni Rome.
na mmoja yuko,
Kichwa kimoja, pembe mbili. Pembe ya kwanza iko puissance politique, Union Nations Unies. Ukiona Nations Unies jua kama ni arme yake. Pembe ya pili ni ecumenisme, yaani umoja wa kidini. Branche yake tuko nayo hata hapa kwetu Kongo, banaita SC. Branche ya SC elewa kwamba ni branche ya 666. Na mwingine
na mwingine hajakuja bado,
mwenye alikuwa yakuya bado kichwa kimoja pembe mbili ni Amerika na Angleterre.
naye atakapokuja imempasa kukaa wakati kidogo.
Na hivi alishaingia mwa ile siasa, unabii inaenda timia yote. Njo siri ambao tulikuwa tunapenda kujulisha ya saba ile, ndugu mpendo. Lakini jambo la msingi kwako wewe ambaye uko natusikia, maandiko inasema nini? Kamata kitabu cha Ufunuo 18:4.
Nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema, tokeni kwake watu wangu,
Tokeni. Kama wewe ungali najijua uko mteule, tokeni kwake enyi mulio watu wangu.
musishirikiane na zambi zake,
Musibakie na ushirika ya mafundisho ya ushoga, mafundisho ya misalaba, mafundisho ya misamifu, ile yote mutoke mwa ile ushirika,
wala msipokee mapigo yake, kwa sababu zambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
kwa sababu zambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Hautasema si hatukukwambiaka. Baba uliye juu, Roho wako wasaidie watu wako uliowatia muhuri, wapate kujua nini maana ya hii mafundisho. Ujifunue kwa huyu baba ambaye anatufuata jioni ya leo, huyu mama, huyu kijana, huyu binti. Roho wako awape tena kukurudilia Mungu uliowateua. Ninajua maneno hayo uliyaficha kwa wenye hekima na wenye akili, lakini uliyafunua kwa watoto wachanga. Hivi Baba, ilikupendeza. Mujina lako Yesu, wasaidie na kuwapa ufungulifu kutokana na ufunuo usioeleweka katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Ukipenda kutupata ndugu mpendwa, piga 09 95 86 86 89. Ile ni namba yetu ya Airtel, 09 95 86 86 89. Ama ukipenda yetu namba yetu ya CCT unaweza piga 085 61 52 580. Zile ni namba mbili ambazo unaweza kutupata hako. Na pia tunawatangazia wandugu wetu wote ambao mmekuwa pahali mbalimbali ya kwamba mmeandaliwa tena Jumapili kuja kupata meza ya Bwana. Karibu ndugu, na useme unatuita kutoka wapi?
Halo?
Karibu.
Halo?
Halo.
Ni Kulimushi kutokea Kabare.
Sawa Kulimushi.
Mungu akubariki papa.
Ndiyo, na we Mungu akubariki.
Mafundisho yenye uko unafundisha watu yako kabisa, tunasikia zinatuingia mwao sana.
Ndiyo.
Mahubiri yenye tulipata leo ku ESP kabisa na zenye unatuambia leo kabisa, tunashukuru kabisa.
Yesu akubariki frere.
Ndugu, mtikaze kabisa, mwambie wale wenye walitudanganyaka mbele balombe wa Kristo huruma.
Antuka
Okay, merci.
ubarikiwe.
Okay, papa.
Basi ndugu, tumefikia ukomo. Ukiwa na hitaji karibu, tunaenda funga mkutano wetu. Huyu na Twitter, sijui kutoka wapi, karibu na useme na Twitter kutoka wapi. Pana kubipe, ukibipe hautaelewa. Hapa tunakuwa na message, sijui ndugu Dieme kama utaisoma hapa. Karibu ndugu, na useme na Twitter kutoka wapi.
Jambo baba, ni Yakobo kutoka Garale.
Ndio Yakobo.
Sikia hii habari ya mihuri saba. Sasa inaomba tufanye nini kama vile watumishi wa Mungu?
Tunasikia conclusion papa.
Ndiyo tumesikia na lakini sasa probleme batu habaelewe. Umesema ndiyo imejenga, lakini batu mioyo iko sama jiwe, habasikie na baelewe.
Bateule tu ndio bataelewa. Ni maneno Mungu alitarishia wenye kumpenda.
Asante. Hakika Mungu akutie nguvu babangu, na uendelee kutufunulia mambo kama haya, sababu aliwaficha watu wenye akili akaifunua kwetu kisi umemaliza kusema. Mungu akubariki na kuzidishia.
Awe Yesu akubariki frere.
Asante.
Basi tunafikia ukomo ndugu mpendwa. Tunataka kuombea wale walio dhaifu, wale walio na matatizo mbalimbali. Bwana watie nguvu, Bwana wafungue. Baba uliye juu, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka yote, neema yako tunaiacha kwa watu wako, iwafungue na kuwatosha katika vifungo vya ule mwovu. Mamlaka uliweka ndani yangu iwaponye. Nguvu za kuzimu, za wachawi, za mapepo na zikemea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Jifunue kwa njia isiyo na mipaka Kristo, watu wako wafunguliwe, walio dhaifu wapone, wamama wajawazito na waombea wafunguliwe kwa salama, hewa za mapepo na za ndoto kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho wako asambazwe pahali pote redio ziko wazi, akiwaponya na kuwagusa, na pahali popote mesaje itasikilika, huyo atakayesikia imuponye na imuokoe kwa mamlaka ya neno Kristo naomba, amen. Basi huyu ndugu ndiye atakuwa wa mwisho. Karibu na useme unatuita kutoka wapi? Kwa mbali na redio. Basi ndugu mpendwa, unajua muda ni adui, na ndani ya studio kuna wengine wamekuwa tayari ili waingie. Bwana wabariki. Alamsiki.
Akachimba mfereji, akawaambia watu.